Jambo. Yaani lazima mtani, ongea neno, naomba useme ukweli mtani.
Naitwa Riziki Yusuf Bendera almaarufu Mbongo Mbongo.
Nipo naye, nipo na mtani.
Jana nilikuwa live kuangalia tamasha langu la Simba Day, natokea Arusha.
Ndio. Ndio.
Nikasema nisiondoke Chuga, nikae niwaangalie wananchi tamasha lao ya Young Africans.
Ndio. Ndio.
Na muda huu nimetoka nimejionea uzuri na madhaifu ya Young Africans.
Ndio.
Nikwambie kitu kimoja, Yanga ni mbovu.
Tupe sababu, atupe sababu.
Yanga bila mbeleko leo wasingetoboa. Na nakwambiaje, tarehe 8 sio mbali.
Naomba nimjibu kabla hajaondoka.
Tarehe 8 sio mbali. Damu changa imeonekana. Kipindi cha kwanza timu yangu ya Simba Sports Club ilivyocheza na kipindi cha pili ilivyocheza vitu vili tofauti.
Ndio. Ndio.
Lakini leo Young Africans, huyu mtani wangu, leo namna alivyocheza, kipindi cha kwanza amecheza vibaya, kipindi cha pili baada ya kadi nyekundu good performance ikafanyaje? Ikaonekana.
Imeonekana.
Kwenye haki ongea haki, penye ukweli ongea ukweli. Young Africans 2024 2025 achukue ubingwa mbele ya Simba Sports Club.
Ndio. Blaza, yani ngoja nimwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mtani, nataka nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Mimi wewe nitakufuata Arusha.
Ndio.
Mimi wewe nitakufuata Arusha. Yaani Arusha nitakufuata ndugu yangu. Nisipokupiga zaidi ya goli 5, sio mimi. Nakwambia ukweli kwa sababu ulichokiongea hapo ni wivu, sawa, na dukuduku lile la ndani, kwa sababu umeona kilichotokea hapa kwa Young Down Africans. Kaka, angalia hii timu iliyocheza. Hii sio timu ya kitoto blaza. Wewe mwenyewe unaogopa. Yaani binafsi unaogopa. Mtani nikwambiaje? Naomba tuje wote tarehe 8. Kama ikiwezekana baki usiende Arusha tarehe 8.
Tarehe 8 haiwatishi.
Tarehe 8 mimi siogopi na mtamani. Yaani huyu kuna kitu hajakigundua kwa Yanga. Yanga kuna watu ambao kila mtu anatamani kuwa mkubwa. Iko kitu hajakigundua. Utakuwaje mkubwa? Ili ufanye mambo makubwa. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wana kiu ya kufanya makubwa. Umemwona leo Pacome? Pacome kafanya performance ya kuonesha kwamba sawa kuna Aziz Ki, sawa kuna Chama, sawa kuna Dube, lakini nipo Pacome. Sio umeelewa? Kaingia Aziz Ki, umemwona alichokicheza? Kaonesha sawa hapa ametoka Pacome, lakini siri Aziz Ki nipo. Sio unaelewa?
La.
Mimi namwambia ndugu yangu ajiangalie sana. Tarehe 8. Tarehe 8 itakuwa kweli tarehe yake.
Mlikuwa mnaficha kodi. Au mlikuwa mnaficha kodi ya tarehe 8?
Sikiliza, Gamondi hawezi kumhofia Simba.
Performance.
Gamondi hawezi kumhofia Simba. Huyu mimi nitamkanda, nitamfundisha adabu kama nilivyomfundisha jinsi ya kuandaa matamasha, nitamfundisha pia jinsi ya kucheza mpira.
Tumemsikia na kocha wao jana alisema haogopi kukutana na wananchi kwa sababu amewatazama sana.
Yeah. Haogopi kwa sababu hajawahi kukutana nao blaza. Akishakutana nao hiyo kauli hatoisema tena.
Bwana.
Nakwambia.
Kweli kabisa.
Akishakutana na mwananchi hiyo kauli hawezi kuirudia tena kwenye maisha yake.
Macho na masikio alikuwa leo ni kuwatazama Jean Baleke pamoja na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama.
Ndio.
Umewaonaje kwa dakika 45?
You have seen the performance of Chama. Yani kila mtu ameona Chama, yani Chama sasa hivi amekuwa very dynamic. Anakaba Chama. Chama ana kasi, kaongeza kasi kwa sababu ameona kabisa katika hii timu ili nipate namba lazima niwe very dynamic. Sio unanielewa? Chama ameonyesha kuwa dynamic. Yani anakava nafasi, ana speed, anakaba. Huku kwetu alipokuja Chama lazima acheze vile sisi tunavyotaka, na kweli Chama anacheza hivyo. Huku achezi kama mfalme, huku anacheza kama player wengine wanavyocheza.
Tuma salamu basi kwa watani
Mimi namwambia ndugu yangu mtani, sawa, nikimkosa chini ya goli 5 aje Makumbusho, katibu wa Yanga Makumbusho.
Alhamisi.
Alhamisi.
Sawa.